Walahunna alaikum rizquhunna, na nyinyi wanaume, wanawake wana haki kwenu nyinyi kuwaangalia katika upande wa chakula. Hiyo ni haki ya mwanamume, anatakiwa amfanyie mke wake. Wa kiswatuhunna bilmaruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ni kama hatuoni amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna wanawake wanahangaika leo, leo kuna wake wanateseka leo, kazi yao ni kuombaomba katika vijumba. Ni kwa sababu gani? Wanaume zao hawawaangalii ipasavyo. Tena maal asafi shadid, inafikia mahala mwanamume yule ambaye hatoi posho wala chakula ndani ya nyumba, haangalii familia yake, ametoka kwenye mihangaiko, akija nyumbani anakuta kuna chakula kimepikwa. Shekhe, mwanamume yule anakaa anapinda mgongo, mtoto wa kiume anakula. Baada ya kula eti anamshukuru Mungu. We ni bwege wa mwisho, wewe ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Hii ni haki yako ya kumlisha yule mwanamke. Leo hukuacha hata shilingi ndani ya nyumba, umekuja kumkuta mke wako kaandaa chakula kizuri. Mwanamume mwenye wivu anatakiwa lazima aulize, hawezi kula chakula kile. Mke wangu mimi nimeondoka asubuhi, sikuacha hata shilingi, hiki chakula kimetoka wapi? Na akupe maelezo yaliyonyooka. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ambao hatuna wivu kwa wake zetu, madude ambayo ni madayuth, yanakwenda yanakaa yanakula chakula kama kile. Shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii wakati mwingine tunapoiandaa hali kama hii ndani ya majumba, inaweza kuwa ni chanzo na nafasi kutoa mlango, njia ya mwanamke kwenda kuzini. Kwa sababu gani? Unapoondoka hauachi chochote, ukiulizwa tena umkali. Tena baadhi ya wanaume ambao hawana mbele wala nyuma, anamwambia mke wake, bwana jiongeze bwana, we mtoto wa kike bwana, umeniona mume wako sina kitu, jiongeze. Unamaanisha nini ukimwambia jiongeze? Maana yake kama mimi nimeshindwa, basi hebu angalia, tafuta baka, nenda katafuta mwanamume mwingine ambaye utakwenda naye tupate chakula. Huu ni upumbavu shekhe. Nitawapeni mfano wa kisa kilichokuwa hai ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Nikiwa mahala fulani sipataji, tulikuwa na jirani. Jirani huyo alikuwa na mke wake, anaweza kuondoka na kusafiri kwa kipindi kirefu shekhe, hamuachii mke wake hata shilingi, hata shilingi hamwachii. Mwanamke yule ikawa kazi yake ni kugonga milango ya majirani. Hodi jamani, nisaidieni, hali yangu mwaijua, mume nilokuwa naye ndio huyo mnayemjua, naomba mnisaidie jamani, nitakufa njaa na watoto wadogo. Huruma ile watu inawaingia, wanafanya nini? Wanamsaidia shekhe. Siku moja akachoka zile hali saa zote kugonga milango, ikafikia mahala kukaa nje ya nyumba pale kuna baraza, amekaa pale ameshika tama, hana la kufanya, machozi yanamwagika. Akapita Msamaria mwema shekhe, lakini alikuwa ni mwanamume. Alipopita pale kamuona yule mwanamke hali aliyokuwa nayo. Hata wewe lazima utajiuliza, labda uwe na moyo wajiwe. Alipomuona yule mwanamke akamsalimia, samahani dada, una matatizo gani? Mbona naona unalia? Akamuelezea ile hali anayoipitia pale nyumbani. Yule mwanamume alikuwa mtu mwema, hakuwa mtu muovu. Alichokifanya mwanamume yule alikwenda mwenyewe mpaka supermarket akamfanyia shopping shekhe, akamletea chakula gunia, akamwambia dada, usipate shida, wakati wema bado tupo hai, chukua utakula na familia yako, na hii pesa itakusaidia. Basi mwanamke yule ikawa anakaa na familia yake pale.
Mume hayuko, lakini siku anakuja yule mume anakuta ndani ya nyumba bado kuna vile vyakula. Alichokifanya, alishindwa kuuliza kwa njia ya busara. Nini alikifanya? Alimchukua yule mwanamke, ikawa anamtandika na hivi vyuma vya madirisha hivi. Allahu akbar! Tangu mwanamke anapigwa ndani ya nyumba mpaka anakimbia kwa majirani, anaomba msaada, kamlaza chini, anamtandika na vyuma. Shekhe, nani aliyechangia mambo haya kama sio wewe mwanamume? Yule bwana akapata habari, kwa sababu ni jirani pia. Alipotoka anamuona yule mwanamke anavyotandikwa, akaenda kumshika, akamwambia, mimi ndiye ambaye nimemnunulia vitu hivi. Sasa kama una uchungu tuzichape mimi na wewe wanaume, sio kumtandika huyu mwanamke, tuzichape mimi na wewe. Na ukimwangalia jamaa miraba minne shekhe, amejaa jamaa shekhe, kawa mdogo kama Piriton. Akaambiwa siku nyingine, wacha nikisikia huyu mwanamke umemgusa tukatoa chozi, siku hiyo ndo nitakufanya mishikaki. Mwanamume yule alienua mikono, baada ya hapo aliwajibika. Unaona haya matatizo. Lau kama huyu mwanamume ni mtu ambaye ni mbaya, kwa ule msaada aliyoutoa, basi ingekuwa kulipwa kwake ni mwili wa yule mwanamke. Sasa sisi wakati mwingine tunachangia zinaa ifanyike ndani ya majumba yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwaangalii wake zetu ipasavyo. Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walahunna alaikum rizquhun, na hao wanawake wana haki juu yenu ya kuwalisha, wakiswatuhunna bilmaruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1218. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Aljami, utaipata kwa nambari 2068.